Neno la Bwana likamjia Yona likisema,
Ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa,
aondoke aende Yunani, yule mji mkubwa,
ukapige kelele juu yake,
akapige kelele juu yake,
kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu.
kwa maana uovu wao umepanda juu
Yangu.
Mbele zangu.
mbele zangu.
Mhm.
Wacha tusimamie hapo. Sasa tunajifunza juu ya Yona.
Rĩu tũrebundithia ũhoro wa Yona.
Yona alikuwa ametumwa
Yona atũmĩtwo
na ũrĩa wamũtũmĩte arĩ Ngai.
na ũrĩa na mwenye alikuwa amemtuma alikuwa Mungu.
Kwa hivyo tutaona Yona kama atamtii Mungu ama hatamtii.
Koguo nĩ tũkuona Yona kana nĩathĩkĩire Ngai kana ndamwathĩkĩire, kwa sababu
Nĩ gĩtũmi rĩrĩ, Mungu anasema ukisikia sauti yake lazima utii.
Ngai arauga waigua thauti yake no nginya ũmĩathĩkĩre,
Kana agũtũma handũ no nginya ũtĩe.
ama akikutuma mahali lazima utii.
Kwa hivyo tutaendelea tukijua vile Yona alikuwa ametumwa na Mungu.
Koguo tũgũthiĩ na mbere tũkĩmenyaga ũrĩa Yona atũmirwo nĩ Ngai.
Tuendelee.
Lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akateremka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi, basi akatoa nauli.
Haya, no Yona atũmirwo athiĩ Tarshishi.
Tarshishi.
Oh, Nineve agĩthiĩ Tarshishi. Kwa hivyo tunaona ya kuwa Yona hakutii,
Koguo tũrona Yohana ndaathĩkire,
hakuwa anatii kwa sababu ni kama alikuwa anatoroka.
Jona hakutii,
Nĩ ta kũũra oraga.
alikuwa
alikuwa anapotea,
Ni kama kupotea, alikuwa anapotea, hakutii sauti, hakutii vile Mungu alikuwa anamnenea.
ehe, ehe.
ndaathĩkĩire thauti ya Ngai.
Amen.
Endelea, endelea.
Akaona merikebu inayokwenda Tarshishi, basi akatoa nauli
Akiona merikebu ĩrĩa yathiaga Tarshishi, akatoa nauli ili alipie ile Tarshishi ndio aende avuke naye.
aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana.
Athiaga Tarshishi ni kama kutoroka, alikuwa anatoroka ili aende mahali pengine aondokee uso wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunaona siku ya leo Yona ni kama alikuwa anatorokea uso wa nani?
Wa Bwana.
Uso wa Bwana. Sasa hebu na wewe mpendwa ujiulize kama utatorokea uso wa Bwana leo.
Hihi we nĩũkũũrĩra ũthiũ wa Ngai?
Amen. Amen.
Amen. Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini,
No Ngai nĩatũmire rũhuho. Mungu akasababisha upepo mkubwa baharini, ili kwa sababu alikosa kutii ile sauti, ndiposa Mungu naye akatoa upepo ukamzidi. Amen.
ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika.
Aya, ukioneka rũhuho rũnene
Kukawa na upepo mkubwa,
mpaka ile nini merikebu ikataka kuvunjika.
merikebu.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo tunaona ni kama Mungu alikuwa anamuonesha yani hata kutoroka kwake haikuwa ya maana, kwa sababu Mungu alitumia nguvu zake, naye ule alikuwa anafikiria yeye anatumia umwanadamu kuwa akitoroka. Amen.
Amen. Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamuomba Mungu wake. Nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni ili kupunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani za merikebu, akalijaza akapata usingizi.
Aya, tukiona Yona ati aikirie
Wakaogopa, kila mtu akamuomba Mungu wake, nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa.
aya othe magĩtigĩra makĩambĩrĩria kũhoya Ngai wao o mũndũ o mũndũ. Sasa hii ilikuwa ni ile kila mtu na Mungu wake.
Ni kama sasa vile tumeketi hapa, itokee mambo ama ikutokee kitu yoyote, kila mtu sasa aanze kulilia nani? Aanze kulilia Mungu wake. Sasa hao nao walianza kulilia Mungu wao na wakatoa ile
Shehena.
Shehera wakaitupa mtoni. Amen.
Amen.
Sasa tunaendelea kufundishwa hapo mbele.
Basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini ewe ulalaye usingizi? Amka ukamuombe Mungu wako, labda Mungu huyo atakukumbuka tusipotee. Atatukumbuka.
Nahodha, tunaonyeshwa ya kwamba nahodha akamwendea Yona akamuuliza ako na nini, ni nini ako naye, kwa sababu ni kama waliona ndani yake kuna kitu ambaye anawaficha, na ndiposa walimuendea ili wakamuulize ako na nini ndani yake, ni kitu gani ambaye anaficha iko ndani yake. Ndiposa nani Yona akaambiwa aombe Mungu wake ili Mungu aweze kuwasikia. Lakini tunaonyeshwa Yona alizidi kulala. Yona alizidi kulala. Kwa hivyo ni kuoneshana Yona hakutaka kuona uso wa Bwana, ndiposa hata usingizi ilikuwa inamuingia, kwa sababu hakutaka kuona ule uso wa Bwana. Lakini Bwana naye ni nani? Akamuonesha hata usipoona uso wangu, lazima mimi nitakuonesha uso wangu. Amen. Kwa hivyo ujue hata wewe mpendwa, ukificha uso wako, lazima Bwana atakuonesha nini? Atakuonesha uso wake. Amen.
Amen. Ndipo akamwambia, wakasemezana kila mtu na mwenzake, haya na mpige kura mpate kujua mabaya haya yametupata. Kura ikamwangukia Yona.
Haya, tunaonyeshwa ya kwamba walisema wapige kura ili waone hii kura itaangukia nani. Kwa kusema ukweli, waliona nini iko ndani ya Yona, na ndiposa walikuwa wanaambia Yona aombe, lakini Yona hakuomba. Yona alienda kwa usingizi. Ndiposa walikuwa wanamwambia tupige kura ili tuone hii kura itaangukia na inani. Amen. Tuombe Mungu sana kura isikuangukie mchana wa leo.
Amen.
Amen.
Amen. Ndipo akamwambia, tafadhali utuambie wewe ambaye mabaya yametupata kwa sababu yako, kazi yako ni kazi gani? Nawe umetoka wapi? Nchi yako ni nchi ipi? Nawe umtu wa kabila gani?
Wakazidi kusisitiza Yona wakimuuliza, wewe umetoka wapi na wewe ni wa kabila gani? Amen. Tuombe Mungu sana tusiulizwe wewe ni wa wapi na umetoka wapi na wewe ni wa kabila gani. Amen. Watumishi wa Mungu, hebu tuombe Mungu sana tusifike hapo kuulizwa wewe ni wa kabila gani na umetoka wapi. Amen.
Amen.
Mwathani atuteithie muno twikucũranie tũrĩa na tumetoka wapi. Amen. Maandĩko magathiĩ na mbere gũtwĩra atĩa?
Akamwambia, mimi Mwebrania, nami namcha Bwana Mungu wa mbingu aliyeziumba bahari na nchi kavu.
Akĩmwĩra niĩ mimi ni Mwibrania na mimi ni mcha Mungu na nyumĩte
bahari ya nchi kavu.
Na nimetoka katika bahari ya nchi kavu. Amen. Alisema, alirudi kusema yeye ni mcha nani? Yeye ni mcha Mungu. Wacha tuendelee hapo mbele tusikie vile maandiko inatueleza. Amen.
Ndipo watu wale wakaogopa mno, wakamwambia, ni jambo gani hili ulilotenda? Kwa maana watu wale walijua ya kuwa amekimbia ajiepushe na uso wa Bwana, kwa sababu alikuwa amewajulisha.
Shokera, shokera, shokera.
Ndipo watu wale wakaogopa mno, wakamwambia, ni jambo gani hili ulilotenda?
Andũ arĩa magĩtigĩra mũno makĩmũũria, nĩkĩĩ kĩu, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio wĩkĩte? Amen.
Kwa maana watu wale walijua ya kuwa amekimbia ajiepushe na uso wa Bwana.
Nĩ tondũ andũ arĩa meciragia Yona orĩte nĩgetha ehithe ũthiũ wa Mwathani. Amen.
Amen.
No Yona nĩ acokire kũmera kuga we etanĩtio nao Etanĩtio na Ngai. Amen.
Amen.
Koguo gũtikanakinye handũ isiwahi fika mahali upotelee uso wa Bwana alafu urudi nyuma useme wewe ni mtu wa nani? Amen. Kwa hivyo tuanze na kusema wewe ni mtu wa Mungu na utazidi kuishi kuwa mtu wa nani? Kwa hivyo Yona hapo ni kama anatuchanganya kwa sababu mbeleni alikuwa ameficha nini? Uso wa Bwana, lakini baadaye alirudi akafanya nini? Akasema ukweli. Amen. Bwana wabariki na Bwana watende mema. Na kitu ambaye nitawaomba wapendwa, msiwahi ficha uso, msifiche uso wenyu. Ndiposa wakati Mungu atakuja kubariki, atakutana na uso wa nani? Atakutana na uso wako. Amen. Tutasoma katika kuna Yona tena. Tutaenda katika Yona. Yona 1:14.
Basi wakamlilia Bwana wakasema, twakuomba ee Bwana, twakuomba, tusiangamie kwa ajili ya uhai wa mtu huyu, wala usitupatilize kwa ajili ya damu isiyo na hatia, kwa maana wewe Bwana umefanya kama ulivyopenda.
Nenda sana pole pole.
Basi wakamlilia Bwana wakasema,
Ati wakamlilia Bwana wakasema,
twakuomba ee Bwana, twakuomba,
twakuomba ee Bwana, twakuomba, twakuhoya Ngai, twakuhoya,
ndũgatũnine
ndũgatũnine
kwa ajili ya uhai wa mtu huyu,
kwa sababu ya uhai wa mtu nani? Mtu huyo. Ati magĩthaitha Ngai, makĩmwĩra Ngai, Mwathani ndũgatũnine, ndũgatũnine Mwathani nĩ ũndũ wa
damu isiyo na hatia,
kwa sababu ya damu isiyo na nini? Na hatia. Ati nĩ tũthaithaga Ngai, tũkĩmwĩraga Ngai, twagũthaitha, twagũthaitha, tuohere Ngai, Ngai Mwathani tũtigakue nĩ ũndũ wa thakame ĩna kĩ? Ĩna Ĩtarĩ na maũru.
Mahĩtia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo ni siku ya kwanza, lakini tutaenda tukijipeana nini? Pastor amefanya kitu ya maana. Pastor ubarikiwe, kwa sababu hatungesimama hapa, tungekuwa tukikaa tu hapo unatuhubiria kila wakati, lakini tunataka ututie nguvu. Umetutia nguvu mpaka tumesimama kwa madhabahu. Amen.
Amen.
Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ Ngai hĩndĩ ciothe atũraga na ithuĩ thĩinĩ witũ. Ndiposa tunafunzwa ya kuwa kila wakati tukaange ndani yake. Ukitembea, ukifanya kazi zako, unafaa ukae ndani yake. Ati tuikarage twĩiguĩte hĩndĩ ciothe, tukaange kama tumejisikia kila wakati. Leo ni mimi, kesho ni wewe utasimama hapa. Amen. Hatutasimama, sitasimama hapa kila siku. Kesho itakuwa ni siku yako. Kwa hivyo lazima ujifunze na nani? Ujifunze na mimi. Amen. Amen. Mwathani amũrathime na amwĩke wega. Bwana Yesu abarikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimefurahi sana mchana wa leo. Nimefurahi sana kwa sababu si rahisi. Ijawa rahisi. Ni mkono wa Mungu. Amen. Mwathani Ngai amũrathime, amwĩke wega. Ngwĩciria nĩ mwathoma kĩndũ hau. Amen. Nĩ ndamũtwara ihenya kana ndamũtwara nĩ mwanyita ũrĩa ndamwĩra? Nĩ mwanyita? Wacha nitoe ushuhuda kwa sababu hiyo somo ilikuwa ya kuna wakati tulikuja hapa ushirika na hiyo neno ikanikujia, lakini sikupata nafasi ya kuhubiri. Kwa hivyo jana wakati mama aliniambia nitasimama kuhubiri, nilimwambia hii dhuru mama, lakini nikasikia Sasa sitaweza, lakini kama nimeketi nikifanya tu shughuli zangu, hiyo ndio neno ambaye lilinikujia, na hilo ndio neno nilisema nitahubiri siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani witũ amwĩke wega. Mungu wa amani awabariki. Nimefurahi, nimejisikia niko katika JCA. Ninaigua nĩ JCA mũtheri. Amen.
Amen.
Na hakuna mwingine, hakuna mtu tutakuwa tunafungilia hapa. Ukisikia unasikia kuhubiri, utakuwa unatuhubiria. Pastor, umefanya jambo la maana sana. Ngai wa muoyo akũrathime, amwĩke wega na akutende pamoja na familia yako. No harĩa hothe ũrĩrangaga, Mungu wetu atakuwa anakubariki. Amen. Athuri aitũ taguo, athuri a kanitha taguo, nimewaweka mikononi mwa Mungu. Vijana wana youth wote nimewaweka katika mikono ya Mungu. Wamama nimewaweka katika mikono ya Mungu. Amen. Na watoto wetu pia tuwaweke katika mikono ya nani? Amen. Na tuikarage hĩndĩ ciothe twĩiguĩte, tuikarage twĩiguĩte, tutikanoge gwĩta Ngai ũyũ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ tũtigĩtie. Mama, harĩ ũndũ ũngĩ ũtigĩtie? Niĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ ndigĩtie, pastor. Niĩ ndigĩtie o kũgatha Ngai ũyũ, nikimwambia anastahili kila wakati, apewe sifa kila wakati. Amen. Niĩ ngũmũtigĩra hau na Ngai wa muoyo amũrathime na awatende mema.
Mũtiĩke ũguo, mũtiĩke ũguo, mũtimũgemerie, mũgemeriei, mũgemeriei. Wewe ndũragemia, wewe mũtumia, mũgemeriei katika jina la Yesu. Ubarikiwe.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Waigua atĩa?
Wĩna
kiugo. Ngai witũ atũrathime.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ngai witũ atũrathime.
Amen.
Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkena tũrakena.
Siku ya leo Ni kufurahi tunafurahi kwa sababu ya Mungu kuwa pamoja na sisi.
Nĩ tondũ wa Mwathani gũkorwo hamwe na ithuĩ. Maita marĩa ndahũrĩirwo thimũ rĩ,
Wakati alipigiwa simu,
harĩ ũndũ hanyitire na kũu thĩinĩ.
kuna kitu ilimshika hapo ndani.
Lakini
No,
wĩ mũndũ mwamũre nĩ Ngai kũna,
ukiwa mtu umeamuliwa na Mungu, Wehe hinya.
jipe nguvu. Njikarĩte gĩtĩ-inĩ rĩ,
Alipokuwa ameketi katika kiti, alisikia Eh?
ndaigua atĩrĩrĩ, ndirĩ mwana. Ndirĩ mwana.
Sina mtoto.
Ngĩrwo ndirĩ mwana rĩ, nderwo atĩa?
Yaani wewe si mtoto.
Mimi si mtoto.
Oh, yeye si mtoto.
Kwa hivyo si nyinyi si watoto.
Kwa hivyo nyinyi si watoto.
Siku ya leo, wamama, mjitahidi.
Siku ya leo, wamama, Mjitahidi, Mnaenda mbali.
Mtaenda mbali. Maana Mungu amesema nyinyi si watoto.
Nĩ tondũ Ngai augĩte inyuĩ ti ciana.
Mtakuwa mkisimama hata huko nje
Mũrĩrũgamaga ona kũu nja
mkihubiri.
Amen.
Mũkĩhunjagia.
Kwa hivyo mjipe nguvu, maana Mungu ako pamoja nanyi.
Mwĩhe hinya, Nĩ ũndũ Ngai e hamwe na inyuĩ.
Na nimeshukuru Mungu siku ya leo.
Na nĩ akenera Ngai mũthenya wa ũmũthĩ.
Nichukue nafasi hii
Oe ihinda rĩrĩ,
twambe tũke tũine.
Mwambe mũkĩre, mwamuke tuimbe.
Tũine rwĩmbo rwa rwĩragwo atĩrĩrĩ, Mũrũthi wa Juda.
Muimbe ile wimbo inaitwa Mũrũthi wa Juda.
Ũkangoro.
Ĩ ũka ngoro.
Kuja kwa roho.
Amen.
Amen. Mwamuke.
Exodus
3.
Kamwari.
Anjĩrĩrio hau ĩmwe.
Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkewe kuhani wa Midiani. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikute
Hakikuteketea. Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ithuĩ tũrarĩrio nĩ Mwathani.
Siku ya leo Ni sisi tunaongeleshwa na Mungu.
Ũmũthĩ twĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Horebu.
Leo tuko katika mlima ya Horeb.
We ũtaragia na Ngai,
Wewe uongeangi na Mungu.
Leo ni siku yako
Ũmũthĩ nĩ mũthenya waku Wa kuongea na Mungu.
wa kwaranĩria na Ngai. Nĩ tondũ mahinda marĩa Ngai atũmaga Musa,
Kwa sababu wakati Mungu alikuwa anatuma Musa,
erire Musa ambate kĩrĩma-inĩ kĩa Horebu
aliambia Musa apande mlimani wa Yelo
nĩgetha ahote kwaranĩria nake.
Ndiposa aweze kunena na yeye.
Nawe mũthenya wa ũmũthĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ,
Na we siku ya leo Mungu anataka kunena na wewe, ndiposa utembee na Mungu.
Ngai nĩ arenda kwaria nawe. Nigetha ũtwarane na Ngai, hingũra ngoro yaku nigetha Mwathani atwarane nawe.
Fungua roho wako, ndiposa Mungu atembee na wewe.
Mahinda marĩa Musa athiaga rĩ,
Wakati Musa alikuwa anatembea akienda mlima wa Horeb,
agĩthiĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Horebu rĩ, harĩ ciugo iria marĩkanĩire na Ngai,
kuna maneno ambayo walisemezana na Mungu,
na icio nĩcio ciugo icio ũraigua haha.
na hizo ndizo neno ambaye mnasikia katika Biblia.
Koguo tũrabatara gũteithio Ngai ateithie ngoro citũ,
Mungu asaidie moyo wetu,
nĩ tondũ nĩ gũtua ũtuĩte matua.
kwa sababu ni kukata umekata kauli.
Mũthenya wa ũmũthĩ we ũtuĩte matua
Siku ya leo wewe umekata kauli kwa sababu ya madhabahu yako.
nĩ tondũ wa kĩgongona kĩa ngoro yaku. Ũmũthĩ ũkĩte
Siku ya leo umekuja
nĩgetha mwaki wa roho
ndiposa moto wa roho uwake katika moyo wako.
wakane thĩinĩ waku. Rekei twakanie mwaki wa roho mũthenya wa ũmũthĩ
Wacha tuwashe roho wa moto siku ya leo,
nĩgetha Ngai ahote gũtwarana na ithuĩ.
ndiposa Mungu atembee na sisi.
Hebu tusomee, endelea hapo kidogo.
Musa akasema, nitageuka sasa nione maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema,
Rũgamĩra hau. We nĩ ũiguĩte mũgambo wa Ngai?
Wewe umesikia sauti ya Bwana.
Ũguo Musa etirwo maita merĩ matatũ rĩ,
Hivyo Musa aliitwa mara mbili mara tatu.
we nĩ wĩtĩtwo nĩ Ngai?
Wewe umeitwa na Mungu.
Nĩ ũtuĩte itua?
Wewe umekata kauli.
Nĩ haku na ngoro yaku.
Ni wewe na roho yako.
Wĩyũrie kana nĩ wĩtĩkĩrĩte mwĩtwo ũcio.
Ujiulize kama umeitika huo mwito.
Mũthenya wa ũmũthĩ ingĩmwĩra atĩrĩrĩ, rekei tũkinyithanie na Ngai,
Siku ya leo nitawaambia, wacha tutembee na huyu Mungu,
nĩ tondũ Musa rĩ, mahinda maratwaranaga na Ngai rĩ,
kwa sababu Musa wakati alikuwa anatembea na huyu Mungu,
andũ nĩ metigĩrire kũigua mũgambo,
watu waliogopa kusikia sauti,
no Musa nĩ athire gũthikĩrĩria mũgambo.
lakini Musa alienda kusikia sauti.
Ingiuga mũthenya wa ũmũthĩ, reke mũhingũre matũ ma ngoro cianyu,
Ningesema siku ya leo, mfungue masikio ya roho yenu,
mũigue mũgambo ũrĩa Ngai arenda kwaria na inyuĩ.
Musikie sauti ambaye Mungu anataka kunena na nyinyi.
Koguo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, Musa mahinda marĩa onire mwaki nĩ gwakana ũrakana kĩhinga-inĩ rĩ,
Kwa hivyo siku ya leo, Musa wakati aliona moto inawaka katika kichaka, aliambiwa, Musa,
erirwo atĩrĩrĩ nĩ Ngai atĩ Musa, hau ũrũngiĩ rĩ, menya nĩ hatheru,
hapo umesimama, ujue ni patakatifu.
Ruta iratũ ciaku
Toa viatu zako
nĩ tondũ nĩ hatheru.
kwa sababu ni patakatifu.
Na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩte kĩgongona kĩa JCM
Na sisi siku ya leo tumekuja katika madhabahu ya JCM tukitaka kumwabudu huyu Mungu kwa sababu ni mtakatifu.
tũkĩenda kũgathĩrĩria Ngai tondũ nĩ mũtheru. Haha nĩ hatheru.
Hapa ni patakatifu.
Rekei tũkinye makinya
Wacha tukanyange hatua kwa sababu hapa ni patakatifu.
nyayo tondũ haha nĩ hatheru. Musa mahinda marĩa aiguire mũgambo wa Ngai rĩ,
Wakati Musa alisikia sauti ya Bwana,
andũ arĩa nĩ metigĩrire mũgambo.
watu wale waliogopa sauti.
Koguo thũ ciaku nĩ ikũigua guoya
Kwa hivyo adui zako watasikia uoga
mahinda marĩa makuona ũhumbĩtwo riri.
wakati watakuona uko na utukufu mwingine. Jambo la kujua ni kuitwa tumeitwa.
Cũthĩrĩrie hau mũtharaba-inĩ.
Tuangalie pale msalabani.
Wambata hau mũtharaba-inĩ, tukipanda hapo,
Tukipanda katika msalabani,
hau niho mathĩna maku magũthirĩra.
hapo ndio shida zako zitaishia.
Ndĩmwĩrire mũthenya wa ũmũthĩ
Niliwaambia siku ya leo
atĩ nĩ kũrĩ na ũndũ Ngai areka,
kuna jambo Mungu anataka,
na nĩ mũthenya wa ũmũthĩ.
na ni siku ya leo.
We ũtonyete kĩgongona gĩkĩ,
Wewe umekanyagisha miguu zako katika madhabahu haya, kuna kitu mpya Mungu anatenda.
kwĩna ũndũ mwerũ Ngai areka. Mahinda marĩa mwarĩ wa ithe witũ ekwaragia rĩ,
Wakati dada yetu alikuwa ananena,
nĩ ngũgocaga Ngai
alikuwa anasifu huyu Mungu,
tondũ ndeto iria ekwaragia rĩ,
kwa sababu jambo ambaye alikuwa ananena ni jambo anaijua.
nĩ ndeto ndĩciũĩ. Koguo ona thũ ciaku ingĩkwenjera irima rĩ,
Kwa hivyo hata adui zako wakikuchimbia shimo, Mungu atakufunikia lile shimo.
Mwathani no arĩũka agũthikĩre. Na nĩkĩo ũrendwo ũrũgame imara
Na ndiposa unaambiwa usimame imara,
nĩgetha Ngai agagũtetera.
ndiposa Mungu akutetee.
Koguo mũthenya wa ũmũthĩ
Kwa hivyo siku ya leo
ndĩrenda twambate kĩrĩma-inĩ kĩa Horebu.
Nataka tupande mlimani ya Yero.
Na nĩkĩo tũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ.
Tumekuja siku ya leo.
Ũmũthĩ tũrenda kũgaragaria
Siku ya leo tunataka
ihiga rĩu.
kupiringisha ile jiwe.
Ihiga rĩu nĩrĩo tũrenda kũgaragaria mũthenya wa ũmũthĩ,
Lile jiwe ndio tunataka kupiringisha, kwa sababu Mungu anataka liondolewe.
tondũ Ngai arenda rĩeherio. We wĩna mathĩna,
Wewe uko na shida,
we wĩna ũhinyĩrĩrĩku wa nyũmba,
wewe ukiwa na shida za nyumba,
ona mathĩna mangĩ matonekaga.
hata mashida zingine ambazo hazionekani, siku ya leo Mungu anakuja kuziondoa.
Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩaroka. Koguo tũgĩkaribisha mũchungaji witũ
Kwa hivyo tunakaribisha mchungaji wetu
ũmũthĩ, ona kana tũtiũĩ gũthoma,
siku ya leo, hata kama hatujui kusoma, Mungu atatusaidia.
Mwathani atũteithie mũno. Hau hangĩ Ngai atũkĩrũkithie ikinya rĩu.
Hapo hapo Mungu atachukulia hatua ingine.
Ngagoca Ngai ũcio na ngauga nĩ wega.
Anashukuru huyu Mungu na kusema ni asanti.
Tũtigũthiĩ mũno ũmũthĩ.
Hatutaenda leo sana siku ya leo.
Ngai witũ atũtungatĩre
Mungu atuzidishie na hizo atuweke katika roho zetu, ndiposa ziwe za kutusaidia.
na ciugo icio, aciĩkĩre ngoro-inĩ citũ nĩgetha ituĩke cia gũtũteithia. Ngai atũrathime.
Amen. Amina.
Ũkĩrai.
Amina.
Sema wow.
Wow.
Sema wow.
Wow.
Kumbe tuko na mahubiri. Wapige makofi kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Ai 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 ai. Hizi ni moto.
Kabisa.
Yeah.
Yes.
Hebu nyosha inua mikono yako namna hiyo. Sema Bwana kwa jina la Yesu.
Bwana, katika jina la Yesu, waongezee wamama neema na kibali, Wasonge mbele, Wasonge mbele, wainue hata kiroho na hata kimwili, hata kimawazo, Kwa jina la Yesu.
Waongezee wamama neema na kibali. Wasonge mbele. Wasonge mbele. Wainue watu wa kiroho, hata kimwili, hata kimawazo, kwa jina la Yesu. Baba, naachilia neema yako juu ya wamama hawa.
Baba, yes. Yes, Lord.
Oh God.
Lord.
Wainue viwango vingine katika jina la Yesu.
In the mighty name of Yes, Lord.
Wasizuilike.
Yes.
Wapatie speed anointing.
Yes, Lord.
Speed anointing ya kukuelewa na kukujua katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Okay.
Wachilia neema ya maombi, neema ya ufahamu kwa jina la Yesu.
Achilia. Achilia. Oh God.
Neema ya ufunuo na iachilia mara saba katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Oh God.
Bwana afungue anga kwa ajili yenu.
Amen.
Hawa wametangulia na wale ambao watarudi, Bwana aongezee neema kwa jina la Baba na la Mwana na la Mtakatifu tunaomba na kuamini.
Yes. Amen. Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu.
Amen.
Ongezea Mungu makofi mazuri ya juu kwa jina la Yesu. Sema yes.
Yes.
Sema yes.
Yes.
Ah, hallelujah.
Amen.
Sasa keti kwa dakika kidogo tu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Bwana ni agoshwo.
Bwana asifiwe.
That is my happiness.
Hiyo ndio furaha yangu. Na ngorora ngorora tu.
Na natazama tu,
Na ngacũthĩrĩria tu.
but ni siku ya kwanza na mara ya kwanza.
No nĩ tondũ nĩ mũthenya wa mbere na ihinda rĩa mbere.
But mumeonyesha ujasiri kubwa katika jina la Yesu.
No nĩ muonania ũcamba. Ũcamba mũnene thĩinĩ wa rĩtwa.
Bwana ataongezea neema ya kutafsiri
Ngai nĩ ekũmuongerera neema ya
na neema ya kuzungumza.
na neema ya kwaria mũno.
Haleluya.
Amen.
Bwana wapeleke mbali.
Amen.
Sasa nimeona watu wako na headquarter.
Amen.
Sema yes.
Yes.
Tutawatuma tena kuhubiri JCM kule juu.
Nĩ tũkũmatũma mathiĩ makahunjie JCM Rĩu tũmahoere neema nyingĩ.
Sasa nituombee neema kubwa. Waendelee na kuzoea microphone.
Mathiĩ mamenyerete kwaria.
Hey!
Yes.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Sema inawezekana.
Inawezekana.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninashukuru sana kwa sababu ya wale walijitoa siku ya Wednesday.
Nĩ ndĩracokeria ngatho nĩ ũndũ wa arĩa merutĩire mũthenya ũcio wa Wednesday,
Walijitolea kwa mali zao na kwenda kuona familia hiyo.
arĩa merutĩire mbia ciao na gũthiĩ kuona bamĩrĩ ĩyo.
Bwana uzima wabariki.
Ngai wa muoyo aromũrathima.
Na wale walijitoa kwenda kule mpaka Kisii,
Na arĩa merutĩire gũthiĩ nginya Gĩthii, Ngai wa muoyo aromũrathima.
Bwana wabariki sana. Sasa mngenituma peke yangu ingekuwaje?
Koguo mũngĩandũmire ndĩ ika, Eh?
Sasa ingekuwa namna gani?
Acha hapo nisifikirie.
Haleluya.
Amen.
Amen. Manake unaenda kwa watu ambao wanaabudu miungu mingine.
Nĩ tondũ wa twathire kũrĩ andũ mahoyaga ngai ng'eni,
Hawaamini mambo ya kiroho.
matiĩtĩkĩtie maũndũ ma kĩroho.
Sasa alafu mniambie niende huko peke yangu.
Arabu mũnjĩre thiĩ kũu ndĩ ika.
Hebu niambie kama ningekuwa peke yangu.
Ta njĩra ingorwo ndarĩ ndĩ ika.
Niliwapatia muimbe nyimbo za kusifu Mungu pale.
Ndamũneire mũine nyĩmbo cia kũgoca Ngai hau.
Mnaimba wengine watu karibu 300 wameketi chini.
Mũraina andũ 300 maikarĩte thĩ,
Kwa sababu doktrini zao hivyo ndivyo zinasema.
nĩ tondũ wa wĩtĩkio wao nĩguo ũhana.
Na ndio maana Mungu anahitaji mtu mmoja
Na nĩkĩo Ngai arenda mũndũ ũmwe
atakayesimama kwa niaba yake
ũrĩa arenda arũgame ithenya rĩake
ili abadilishe mawazo ya watu.
nĩgetha acenjie mwĩcirĩrie wa andũ.
Sasa nafikiri Umejua kenye naongea hapo.
Rĩu nĩ njũĩ nĩ mwĩcirĩtie na mũkona kĩrĩa njaragia.
Wenye walikuwa kule wataambia.
Arĩa marĩ kũu nĩ mekũmwĩra.
Maanake watu wamekaa kama kuni.
Nĩ tondũ andũ maikarĩte ta mĩtĩ ya macembe.
Yaani kwaya, yani watu wa Mungu.
Kwaya kĩndũ mageririe no kũinamĩrĩra.
Kwaya kulikuwa kwaya karibu karibu nane.
Amen.
Lakini hakuna uwepo wa Mungu.
Kwaya ciarĩ inyanya no mũndũ wageririe ainamĩrĩirie ũũ.
Ona makĩinagia moko no.
Nĩ kũinamĩrĩra.
No moko maikara ta kĩrĩa ta magogo ũguo.
Na nĩ Ngai marainĩra.
Mwathani agocwo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini nilisimama niliongea.
Na kũu kwarĩ Kenya.
Hata niona kama nilikuwa naona kama niko ng'ambo.
Amen.
Hallelujah. There's no freedom in worshiping the Lord.
Gũtirĩ na freedom ya kũgoca Ngai.
Lakini wewe ambao uko na nafasi, hebu mtukuze Mungu sana.
We wĩna nabathi ũgoca
Na uache kuchukua jambo hili kwa mzaha.
na ndũkae kuona ũndũ ũyũ na itherũ.
Nikawaambia leo ninawaangusha hapa.
Ngĩmera ũmũthĩ nĩ ngũmũgũithia
Kwa sababu sisi tunajua mambo ya Roho Mtakatifu.
nĩ tondũ ithuĩ nĩ tũĩ maũndũ ma Roho Mũtheru.
Wengine walikuwa wanakaa kwa miti kule nyuma.
Angĩ mathire kwĩhitha thutha wa gũtirĩ mũndũ wakuhĩrĩirie na marĩ andũ makĩria ma 300 na nda nene.
Hakuna mtu alitukaribia. Na wako karibu 300. Bwana Yesu apewe sifa. Waliowapa kutajiwa na Mungu. Na watu haki tumsifu Mungu sana.
Amen.
Na tumpende Mungu.
Amen.
Tamaka tai lako.
Ah, acheni mchezo.
Vile uko haki kuna freedom.
Ũrĩa mũrĩ
Kuna vile Mungu anataka ujue na ili usimame kwa pengo.
nĩ harĩ ũrĩa Ngai arenda ũmenye nĩgetha ũrũgame ithenya.
Mama wa kwanza alisimama kwa madhabahu haya
Mũtumia wa mbere arũgamire kĩgongona-inĩ gĩkĩ
na akasoma kitabu cha Jona 1:1.
na athoma ibuku rĩa Jona 1:1
Na akasoma kuhusu mtu anaitwa Jona.
na athoma igũrũ rĩa mũndũ wĩtagwo Jona.
Maandiko inasema Jona akanenewa na Mungu.
Kiugo kĩa Ngai kiugaga Jona akĩarĩrio nĩ Ngai
Akamwambia, nenda Nineve, ukawaambia watu wangu watubu, ni kwa sababu mahali imefikia sisi mimi na wao
akĩmwĩra thiĩ Nineve na ũthiĩ ũkere andũ akwa merire nĩ tondũ harĩa hakinyĩte ndirĩ rũmwe nao nĩngũthiĩ kũmanina
nitaenda kuangamiza. Na kwa sababu kule hakuna mtu wa kusimama kwa pengo,
na nĩ tondũ kũrĩa gũtirĩ mũndũ wa kũrũgama we Jona rũgama ũthiĩ nginya Nineve
wewe Jona simama, nenda mpaka Nineve, ukawapashe habari kwa siku 3, na uwaambie kwamba wasipotubu ninakuja kuangamiza.
ũthiĩ ũmahe ndũmĩrĩri na ũthiĩ na ũthiĩ ũmere merire nĩ ndĩroka kũmanina.
Lakini yule Bwana ambaye alichagua, maandiko inasema ya kwamba akawa na kiburi.
No mũndũ ũrĩa Ngai athurire kiugo kĩa Ngai kiugaga akĩgĩa na mwĩtĩo, akĩgĩa na mwĩtĩo, akĩĩra ngoro-inĩ yake Ngai ũyũ nĩ ndĩmũĩ mũno na nĩ ndĩmũĩ mũno,
Akawa na kiburi, akajiambia kwa roho yake, huyu Mungu ninamuelewa sana na ninamjua Mungu sana, so nitafanya kazi ya kujichosha kwenda kufanya habari ya kuhubiri injili ya Bwana, na huyo Mungu atahurumia tu.
koguo ngũruta wĩra wa kwĩnogia gũthiĩ kũhunjia injiri ya na Ngai ũyũ no kũrĩa kũmaiguĩra.
Hiyo tu ndio ilikuwa sababu.
Kĩu nokĩo kĩarĩ gĩtũmi.
Haleluya.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba akabadili nia,
Kiugo kĩa Ngai kiuga agĩcenjia mwĩcirĩrie kana agĩcenjia,
agĩcenjia mwĩcirĩrie,
akabadilisha nia yake, akasema sasa sitaenda kwenye Mungu ananituma.
akiuga rĩu rĩ, ndigũthiĩ kũrĩa Ngai arandũma, Ngai nĩarĩte mũndũ ũngĩ.
Mungu atafute mtu mwingine, lakini neno la Mungu linasema vizuri, hakukuwa na mtu mwingine mwenye angeenda, hakungekuwa na mtu mwingine mwenye angeenda.
No maandĩko marauga wega, gũtiarĩ mũndũ ũngĩ ũngĩathire, gũtiarĩ na mũndũ ũngĩ, no Jona wacagũrĩtwo.
Ni Yona tu alikuwa amechaguliwa.
Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nake nĩagarũra meciria, anjia gũthiĩ kũhaica tũtarũ twa Tarishishi,
Naye amebadilisha mawazo. Akaenda kupanda meli ya Tarshishi, ya Tarshishi.
merikebu ya Tarishishi. Haleluya.
Amen.
Akaenda na akakaa na akalipa.
Agĩthiĩ na akĩrĩha na agĩikara.
Na Tarishishi, unajua maana yake ni nini?
Na nĩ ũĩ maana ya Tarishishi nĩ kĩĩ?
Tarishishi ni mahali ya raha.
Tarishishi nĩ kũndũ gwa ikeno.
Koguo alibadili nia aende mahali ya raha.
Koguo acenjirie mwĩcirĩrie nĩgetha athiĩ kũndũ gwa ikeno.
Nake Ngai akĩmenya nĩ niĩ nawe.
Naye Mungu akajua ni mimi. Koguo ikeno-inĩ ti kwega.
Ikeno-inĩ.
Eh?
Ũtũmĩtwo nĩ Ngai wĩke ũthiĩ ikeno-inĩ, utapelekea watu hasara.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo vita haikuwa na watu wa merikebu.
Mbarĩ ĩyo ndĩarĩ na andũ acio a merikebu ĩyo.
Lakini jamaa alijua ni mimi niko hapa juu.
No kamũndũ kau kamenyire nĩ ndĩ haha igũrũ.
Akaingia huko ndani kujificha.
Gakĩingĩra kũrĩa thĩinĩ nĩgetha kehithe.
Na akavuta blanketi akifanya mazoezi vile tena kukula raha.
Na akĩgucia mũrĩngĩti. Agĩka mazoezi ũrĩa egũthiĩ ikenero-inĩ.
Uria guthia kunyita Tusker.
Venye ataenda ashike Tusker.
Haleluya.
Amen.
Na niwe macagũre nĩ Ngai.
Na yeye ndiye amechaguliwa na Mungu.
Hena andũ Ngai acagũrĩte, no nĩ magarũrĩte meciria.
Kuna watu ambao Mungu amechagua, lakini wanabadilisha mawazo yao.
Mwathani Jesu arogocwo.
Amen.
Nĩ Nimekuja leo nikwambie, kama vile mama Hana ametuambia, Mungu amekuchagua, usibadilishe nia.
Ndoka ũmũthĩ ngwĩre, o ta ũrĩa mama Hana atwĩra, Ngai nĩ agũcagũrĩte, Ndũkae gwĩcenjia mwĩcirĩrie.
Ndukae gũcenjia mwĩcirĩrie.
Usibadilishe nia yako.
Haleluya.
Amen.
Manake ujumbe Mungu amekupatia, hakuna mtu mwingine ameaminia, ni wewe.
Nĩ tondũ ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai akũhete gũtirĩ mũndũ ũngĩ ehokeire tiga we.
Wewe ndio Mungu ameona JCM.
We nĩwe Ngai onete JCM.
Baada ya ground, wewe ndio utasimama.
Thutha wa ground, We nĩwe ũkũrũgama.
Ukuje waelezee wengine kulikuwa.
Ũke warĩrie arĩa angĩ Ũrĩa kwarĩ.
Na ukibadilisha nia, habari itawafikia, nani atafikisha hiyo habari?
Ĩ wacenjia mwĩcirĩrie, No ũgakinyia ndũmĩrĩri ĩyo.
Mwathani agocwo.
Amen.
Mungu akakuja akasababisha kuwe na furugu kwa bahari.
Ngai agĩũka agĩtũma kũgĩe na rũhuho rũnene iria-inĩ.
Mungu alituma upepo, ikaanza kuinua ile merikebu.
Ngai atũmire rũhuho, Ĩkĩambĩrĩria kũinainia meri ĩyo.
Maandiko inasema wakatoa ile vitu yote ilikuwa ya dhamana, wakaweka kwa bahari.
Kiugo kĩa Ngai kiugaga makĩoya indo iria ciarĩ cia bata magĩikia rũĩ-inĩ.
Vitu ya dhamana.
Indo cia goro.
Na baada ya hiyo hakikuwafanyika kitu.
Ona ningĩ ona maruta gũtirĩ
Bado Mungu anataka kuangusha hii kitu.
Ngai no arenda
Maana kuna mtu mmoja amekuwa na nia mbaya.
Nĩ tondũ kwĩna mũndũ ũmwe wĩna mwĩcirĩrie mũũru.
Kuna mtu mmoja amebadilisha nia yake.
Nĩ kũrĩ na mũndũ ũmwe wĩcenjetie mwĩcirĩrie wake.
Wakati umebadilisha nia, huwa unapelekea wengine hasara bila kujua.
Hĩndĩ ĩrĩa ũcenjetie mwĩcirĩrie, nĩ ũtwaragĩra arĩa angĩ hathara Ũtekũmenya.
Ndani ya goco.
Amen.
Reke mathabu kumanagia na hau nĩ andũ igana ũtwarĩte hathara
Hebu fanya hesabu kufikia hapo ni wangapi umepeleka hasara mpaka saa hii,
nginya thaa ici tondũ wa kwaga kũhingia wendi wa Ngai.
Kwa sababu ya kutotaka kutimiza ahadi ya Amen.
Mwathani agocwo. Haleluya.
Amen.
Salimia jirani, mwambie usibadilishe nia.
Ndũkae gũcenjia mwĩcirĩrie.
Focus.
Wĩcirie.
Haleluya.
Amen.
Yaani nyita njĩra ya Ngai.
Yaani pitia hiyo njia ya Mungu, Ufuate hiyo sauti ya Mungu.
Follow the voice of God. Haleluya.
Amen.
Follow the instruction ile Mungu amekupatia.
Na ufuate yale maagizo, Ufuate njĩra iria Ngai akwathĩte ũrũmĩrĩre.
Usitafute shortcut, maana utapeleka watu wengine hasara.
Ndũkae kwambĩrĩria gwetha shortcut, Nĩ tondũ nĩ ũgũtwara andũ angĩ hathara.
Na mwisho mwisho utarudi tu.
Na ndagĩka ya mũico no ũgacoka.
Haleluya.
Amen.
Mwambie usijisumbue, utarudi tu.
Ndũkae kwĩnogia, no ũgacoka.
Ona ũngĩũra njĩra ũrĩa ũrĩa atĩa rĩ, rĩrĩa ũkamenya nĩ ũrĩte njĩra rĩ, ndũkamĩetha.
Amen. Wakati ambao umepotea njia na ukuje ugundue kwamba umepotea, utarudi.
Ũgathiĩ hathara ya gũcoka harĩa njĩra.
Kwa hivyo utarudi, utaenda hasara ya kurudi kwenye njia.
Koguo tiga gũte mahinda maku.
Kwa hivyo usipoteze muda wako.
Mama yetu, usirudi kule tena.
Mami witũ, ndũgacoke kũu rĩngĩ.
Shetani, maandiko inasema ya kwamba shetani huja kutafuta
Kiugo kĩa Ngai kiugaga caitani okaga gwetha
watu awatumie vibaya,
okaga gwetha andũ nĩgetha mahũthĩre ũru.
Na akishakunyakua juu umempatia nafasi,
Na hĩndĩ ĩrĩa akũnyita tondũ nĩ ũmũnete nabathi, okaingĩra thĩiniĩ,
akishaingia ndani, maandiko inasema kwamba huwa anatumana tena,
Kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩ gũtũmana atũmanaga
aletewe wengine saba wenye uwezo kumuliko.
Areherwo angĩ mũgwanja mena hinya kũmũkĩra.
Ndio unaona mtu akiwa ameokoka ni mzuri, lakini akibackslide mapepo inakuwa ni kama yote.
Nĩkĩo ũkora mũndũ mũhonoku nĩ mwega, No angĩcoka na thutha maroho makakorwo me maingĩ.
Sasa inafika kiwango level, kwa sababu yeye mapepo inazaana ndani yake,
Akinya level nĩ ũndũ wa maroho marĩa gũciara thĩinĩ wake,
hana haya kufanya dhambi, anaweza fanya chochote.
Ndakorwo na gwĩtigĩra mehia,
Sio yeye kuna shida, ni ile maroho aliruhusu.
Na tiwe wĩna thĩna, nĩ maroho marĩa.
Mwathani agocwo.
Amen.
Funga dirisha, afisa ile kwa hivi, funga dirisha.
Hinga ndirisha.
Haleluya.
Amen.
Funga hiyo mwanya.
Hinga mwanya ũcio.
Kama shetani aingia masikio, funga masikio.
Amen.
Maandiko inasema ni heri ufike mbinguni
Kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩ kaba ũkinye matu-inĩ Ũtarĩ na kũgũrũ.
bila mguu. Halo, kama mguu ndio ilikuwa ikukosea.
Amen. Angĩkorwo kũgũrũ nĩkuo kũngĩatũmire wage.
Nĩgũtinio no wakinya kwa Ngai.
Tinio mguu ikatwo iondoke, Lakini ufike kwa Mungu.
Mwathani Yesu arogocwo.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
This is your time.
Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩaku.
Haleluya.
Amen.
Ya kufocus na sauti ya Mungu.
Ya gwĩciria ũhoro wa thauti ĩyo ya Ngai.
Evangelist pastor akaingia kwa madhabahu.
Evangelist pastor aingĩra kĩgongona-inĩ,
Akazungumzia mambo mawili ambayo ni ya nguvu sana.
Arĩria ciugo igĩrĩ na nĩ cia hinya mũno.
Akasema ya kwamba Musa akaitwa na Mungu.
Auga Musa agĩtwo nĩ Ngai.
Alikuwa anafanya kazi kwa Jethro.
Arutaga wĩra kwa Jethro.
Jethro ndio alikuwa baba ya mke wake.
Jethro nĩwe warĩ baba wa mũtumia wake.
Na kwa hivyo wakati ule kama hakuwa na shida kukaa kwa semeji.
Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ na mawatho ona waikara.
So alikuwa anakaa huko analisha ile kondoo.
Koguo aikaraga kũu na akarĩithagia mbũri cia
Lakini ukweli ni kwamba alikuwa chaguo la Mungu.
No
Pilika zake ya kuchunga kondoo Na ng'ombe na vile vitu vingine, akaona kichaka imewaka.
koguo kũrĩa kũrĩithia Na mbũri na indo icio ingĩ rĩ, Akĩona kĩhinga kĩambĩrĩria.
Ay, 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 ay.
Amen.
Salimia jirani, jirani, mwambie kichaka inawaka leo.
Ngeithia ũcio ũngĩ gĩthaka No nginya tũigue thauti ya Ngai.
Lazima tusikie sauti ya Mungu katika jina la Yesu.
Amen.
Ah, kichaka ikawaka.
Gĩthaka kĩambĩrĩria kũhĩa.
Na kwa sababu ndani yake kulikuwa na kakitu,
Na nĩ tondũ thĩinĩ wake kwarĩ na kĩndũ.
Alikuwa mcha Mungu na alikuwa shujaa.
Arĩ ndungata ya Ngai. Na nĩ arĩ njamba.
Kumbuka akiwa Misri, akakuta ya kwamba Mmisri mmoja anaua Mwisraeli,
Ũririkane Misiri, agĩkora Mũmisiri ũmwe akĩenda kũũraga Mũisiraeli, amũnyitire akĩmũita Na akĩmũita akĩmũraga.
akashika akanyonga na akamzika. The same same wenye aliwaokoa
Na arĩa ahonokirio acio rĩ, makĩambĩrĩria kũmwĩra we, akĩmakora makĩrũa, Nĩ kũrũa marũa,
wakaanza kumwambia wewe, akawakuta kwanza wanapigana, walikuwa wanawekana, akaingia ndani akamwambia wewe, kwa nini mnapigana?
agĩũka akĩingĩra thĩinĩ, Mũrarũĩra kĩ?
Na nyinyi ni watoto wa mama mmoja.
Na inyuĩ mũrĩ ciana cia nyina ũmwe.
Wakaanza kumwambia wewe, unataka kutufanya vile ulifanya yule jamaa,
Makĩambĩrĩria kũmwĩra we, ũrenda gũtwĩka ũrĩa wekire kamũndũ kau, No tũgũthiĩ kuga.
tutaenda kusema. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akawaambia, kwa nini mnapigana?
Akĩmera, Mũrarũa nĩkĩ?
Akawaambia, kwa nini tusipigane?
Nĩkĩ?
Nani amekufanya kuwa wewe ndio mkubwa wetu wa kutuamua?
We ũrĩa wetu nĩ wagũtua mũnene wa gũtũtigithũkania.
Kweli hakuna mtu amenichagua.
Akĩona ti mũcagũre.
Hapo ndio alishika njia kwenda kwa Jethro.
Hau nĩho ambĩrĩirie kũra gũthiĩ kwa Jethro.
Mwathani Yesu arogocwo.
Amen.
Salimia jirani kwambie ti kũhũthũ.
Mwambie ti kũhũthũ.
Gũtikoragwo gwĩ kũhũthũ.
Ti kũhũthũ.
No nĩ kũrĩ gũtorania.
Lakini kuna ushindi.
Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kichaka ikawaka.
Kĩhinga gĩkĩambĩrĩria kũhĩa.
Na kwa sababu alimcha Mungu, akakaribia kwa mshangao.
Na nĩ tondũ arĩ ndungata ya Ngai, agĩkuhĩrĩria Amakĩte.
Mwathani Jesu arogocwo.
Amen.
Agĩkuhĩrĩria amakĩte mũno.
Akakaribia kwa mshangao mkubwa.
The point ya kwanza inasema ya kwamba Haleluya.
Pointi ya mbere ĩrauga atĩrĩrĩ. Amen.
Mungu anakuhitaji katika mlima.
Ngai nĩ aragũbatara kĩrĩma-inĩ.
Mungu anakuhitaji katika mlima.
Ngai nĩ aragũbatara kĩrĩma-inĩ.
Kabla hujapata kuona ishara na miujiza,
Ũtanambia kuona ciama na morirũ, Amba wambate kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai.
panda mlima wa Bwana. Haleluya.
Amen.
Panda mlima wa Bwana.
Amba wambate kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai.
Mlima ni maombi.
Kĩrĩma-inĩ nĩ mahoya.
Mlima ni imani.
Kĩrĩma-inĩ nĩ wĩtĩkio.
Mlima ni kujitoa.
Kĩrĩma-inĩ nĩ gwĩtũma.
Watu wa mlimani matiendagĩrio guoya.
Andũ a kĩrĩma-inĩ au hawauziwi uoga.
Tunawasikia wanasikiza ground.
Amen.
Hello.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Akapanda.
Akĩambata Agĩthiĩ gũthikĩrĩria.
Akaenda kusikiza. Haleluya.
Amen.
Akashangaa.
Akĩmaka.
Kijiti imewaka moto.
Kĩhinga nĩ kũhĩa kĩrahĩa, No gĩtirathira.
Lakini haiteketei. Haleluya.
Amen. Nĩ mũrona?
Kĩhinga gĩkĩhĩa. Kĩhinga
Hiyo kichaka inaungua, inachomeka,
gĩkĩhĩa no gĩtirahĩa.
Inachomeka lakini haichomeki. I mean haiishi.
Akĩanjia kũgega.
Akaanza kushangaa hivyo, Kwani kunaenda?
Kaĩ kũrathiĩ atĩa? Gĩthaka kĩrahĩa na gĩtirahĩa.
Yaani kichaka inaungua na haiungui.
Haleluya.
Amen.
Salimia jirani kumwambia kwenye mlima kuna ishara na miujiza.
Kwenye mlima kuna ishara na miujiza.
Na ndio maana wale watoto tunazaa.
Na nĩkĩo ciana iria tũraciara, Tũraciara ciana cia ciama na morirũ.
Tunazaa watoto wa ishara na miujiza. Friday nilikuwa kesha kule Bomet.
Friday twarĩ kesha kũrĩa Bomet. Oh, Arĩ kesha kũrĩa Bomet.
Mwari we. Taekwondo.
Amen.
Haleluya.
Kĩroho.
Eh, wana oh eh.
Eh,
No reke tutige kũgenania. Ndwarĩ ho.
Kĩroho.
Ndaikuonire.
Reke mũkuonire.
Mwathani.
Amen. Niĩ ndarĩ kuo.
Nikawa pale siku ya Friday.
Agĩkorwo hau mũthenya wa
Nilipatiwa ibada saa 7 na niko na very good team inakuja hapa.
Ndaneirwo ibada thaa 7 na ndĩna timu njega ĩroka.
Tulikuwa na wakule.
Twarĩ nao
Praise and Worship International.
Praise and Worship ya kimataifa.
Anaitwa Evans. Hallelujah.
Etagwo Evans.
Ako na timu yake watu karibu 10.
Na ena timu yake ya
Na aliniambia next ni wapi?
Nĩ gũkũ.
Hallelujah.
Amen.
Tujipange sawa sawa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So tukawa na muda mzuri wa kunyenyekea mbele za Bwana.
Koguo tũkĩgĩa ihinda rĩega rĩa kwĩnyihia mbere ya Ngai.
Ni jamaa anaabudu mpaka unasikia kama mawingu inapanuka, yaani mabati inapasuka.
Nĩ mũndũ wathathayagia Ngai nginya ũkaigua mabati ta mahingũka.
Sikuwe na watu kama hawa siku ya leo.
Gũtingĩ ta andũ ta acio mũthenya wa Ngĩe na andũ a gũthathaiya Ngai ũguo.
Nipate watu wa kuabudu Mungu hapa. Na kuabudu si kuabudu tu.
Na gũthathaiya Ngai to gũthathaiya ũguo.
You must be connected.
No nginya ũkorwo wĩ connected.
Lazima ukuwe mtu wa mlima.
No nginya ũkorwo wĩ mũndũ wa mahoya.
Haleluya.
Amen.
Maandiko inasema Mungu akamzungumzia Musa.
Kiugo kĩa Ngai kĩrauga Ngai akĩarĩria Musa.
Akamwambia Musa, vua viatu vyako, maana mahali usimamapo ni patakatifu.
Akĩmwĩra Musa, ruta tũratũ nĩ tondũ hau ũrũgamĩte Nĩ hatheru.
Ndani ya osho.
Amen.
Hey, Kiswahili na kipi kitakatifu.
Tũratũ.
Hey, haleluya.
Handũ hau nĩ hatheru.
Vua viatu vyako, mahali usimamapo ni patakatifu.
Ũrute iratũ ciaku nĩ tondũ hau ũrũgamĩte Nĩ hatheru.
Ndani ya osho.
Amen.
Kũrĩ kanitha-inĩ No iratũ marĩ onacio.
Watu wanakuja kanisani. Amen.
Salimia jirani, mwambie vua viatu vyako.
Ruta iratũ ciaku na ndũkahake rangi nĩ ũrute.
Nĩkũruta.
Ĩni nĩ angĩ mahakaga magatua nĩ theru.
Mwathani agocwo. Haleluya.
Amen.
No nginya ũkamenya thiri cia Ngai.
Ni lazima ujue siri za Mungu.
Saa zingine sio kusoma tu maandiko.
Rĩmwe to gũthoma kiugo kĩa Ngai.
Understand nini, kwa nini Mungu alimwambia vua viatu.
Amba wambe ũmenye gĩtũmi nĩkĩ gĩatũmire Ngai amwĩre arute iratũ.
Ni viatu gani alikuwa naye ambaye Mungu aliona akaona hii sio hapa.
Nĩ iratũ irĩkũ arĩ nacio? Arorire Ngai arorire akĩona ici ti cia haha.
Mwathani agocwo.
Amen.
Wewe unajua jamaa alikuwa muuaji.
Nĩ kamũndũ kau karĩ kamũragani.
Ndarĩ mũndũ mwega.
Akakuwa kamtu kazuri.
Na alikuwa mtu wa hasira kama Karish.
Na nĩ karĩ ka marakara ta Karish.
Haleluya.
Amen.
Ndio apate mke huyo wake.
Nĩgetha one mũtumia ũcio wake.
Unajua alienda kwa kisima.
Nĩ ũrĩa athiĩte gĩthima-inĩ.
Hello.
Amen.
Akaona vile jamaa anataka kuinukia msichana wa Jethro.
Makiona ũrĩa tũmũndũ tũbangĩte kũhũra mũirĩtu ũcio.
Na jamaa ni wa hasira akasema hapana.
Na kamũndũ kau etikire ka marakara.
Lazima kieleweke.
Akiuga no nginya kũmenyeke.
Hana nginya agĩe na mũtumia.
Hapa ni lazima nikuwe na bibi.
Kwa hivyo bibi yake alimtoa kwa vita.
Nĩ kuo mũtumia wake amũrutire mbara-inĩ.
Alienda akang'oa watu akawapasua meno na akafukuza kondoo zao.
Athire akĩmahũra na akĩmabuta magego na akĩingata mbũri ciao.
Na hii ya Jethro ikakunywa maji mapema na ikaenda.
Na ici cia Jethro ikĩnyua maĩ na igĩthiĩ.
Nginya baba wake baka, kwani akauliza msichana, kwani nimekuja mapema hivyo?
Nginya baba agĩthiĩ akĩmũria karĩ kĩ woka tene ũguo.
Kama kuna jamaa.
Akĩmwĩra kwĩna mwanake.
Haleluya.
Amen.
Wakati nilienda alifanya jambo na nilimnoki.
Hĩndĩ ĩrĩa athire ekire kaũndũ. Amen. Hiyo. Amen. Eh?
Kama Jethro akasikia habari.
Nĩ mbara.
Kamwambia kwa ako wapi?
Na mimi nitaanza vita.
Ukajiuliza. Mwathani agocwo.
Amen.
Jethro akamwambia nendeni haraka mumlete.
Akamwambia mara nĩndona mĩnjĩra.
Bwana haleluya. Mwathani agocwo.
Wakamwambia enda haraka mumlete.
Vitu vingine haipatikani hivi hivi.
Indo ingĩ itionekanaga oro ũguo.
Nginya ũkorwo na gathũri mũndũ wa Ngai.
Amen.
Kuhonoka ti ũrimũ.
Kuokoka si ujinga. Na ti ahũthũ.
Mwathani agocwo.
Amen.
Mwathani agocwo. Tarĩu kũndũ ndĩrarĩ gĩthii wanjie kũhoya Bwana asifiwe.
Amen. Kama kwenye nilikuwa.
Nitakuja nikiwa bila miguu.
Ama utumiwa nyuki.
Ama nisikie hiyo area wanatumia nyuki. Wanatumia chuma kwa chunga nyuki. Hallelujah.
Amen.
So point number 2.
Point ya kerĩ.
Musa alipoambiwa avue viatu alitii.
Musa hĩndĩ ĩrĩa erirwo arute iratũ nĩ athĩkire.
Je, kuna utiifu ndani yako?
Thĩinĩ waku nĩ kũrĩ wathĩki.
Mwathani agocwo. Nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia.
Nikumaliza na maliza.
Thĩinĩ waku kuna wathĩki.
Ndani yako kuna kutii na utiifu.
Haleluya. Hiyo ni vitu unafaa kujiuliza.
Icio nĩcio wagĩrĩire kwĩyũria.
Number 3, Mungu akamwambia nimekuchagua wewe uende ukawatoe watu wangu Misri.
Namba 3, Ngai akĩmwĩra nĩngũcagũrĩte we ũthiĩ ũrute ciana ciakwa Misiri.
Musa akamwambia nikienda nitawaambia wewe, na hakubishana.
Musa ndambicanire amũririe ndathi ngũmera we wĩũ, nitawaambia we ni nani.
Ngũmĩra wewe Akimwĩra thiĩ ũmere nĩ niĩ ũrĩa ndũraga ta ũrĩa tũraga.
Akamwambia enda uambie mimi ndio naishi kama vile nilivyoishi.
Yani nilikuwa ndina kĩambĩrĩria gĩakwa kana kĩrĩkĩrĩro.
Amen.
Lazima uangalie vitu vingine.
No nginya ũrore maũndũ mangĩ.
Ũrĩa ũragũtũma ndarĩ na kĩambĩrĩria gĩake, ona ndarĩ na gĩtagatĩ, ona ndarĩ mũico.
Mwenye nakutuma hana mwanzo wake, hata hana katikati, hata hana mwisho.
Yani niĩ augire thiĩ ũmere nĩ niĩ ndũraga ta ũrĩa ndũraga.
Yaani enda uambie mimi ndio naishi venye huwa naishi.
Musa akĩmaka akiuga Ngai.
Hiyo. Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Musa akĩihũra arĩ na gathũri na makũmenya atĩa?
Na watajua namna gani?
Saa zingine ni vyema usitoke kwa mlima bure.
Rĩmwe nĩ wega ndũkaume kĩrĩma-inĩ oro ũguo.
Toka na kitu bwana.
Uma na kĩndũ.
Makũmenya atĩa atĩ nĩwe ũndũmĩte?
Watajuaje mimi kwamba umenituma?
Ngai akĩmwĩra ta iga rũthanju rwaku thĩ.
Mungu akamwambia weka kiboko yako chini.
Ĩgĩtuĩka nyoka.
Ikawa nyoka.
Akĩmwĩra ta ruoe.
Akamwambia ichukue.
Ĩgĩtuĩka rũthanju.
Ikawa kijiti.
Mwathani agocwo.
Amen.
Akĩmwĩra ta ikia guoko gwaku mũhuko.
Akamwambia weka mkono wako kwa mfuko.
Ta ruta.
Toa.
Gũkĩruta rĩ, kũmĩte ta ngũ.
Kuitoa ilikuwa imekauka kama kuni.
Mwathani agocwo. Ta gũcokie.
Amen. Hebu irudishe.
Ta ruta rĩngĩ. Ĩ nĩ guoko, nĩ guoko.
Amen. Ikawa mkono.
Ishara. Ndũkanetigĩre gũtũmwo ũtarĩ na Ngai.
Usikubali kutumwa bila Mungu.
Usitoke mlimani ukiwa empty.
Kwa sababu kama uko na plani ya kutumwa Kisii, tafuta Mungu sana.
Hallelujah. Amen.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Usiende empty. Number 1, beba neno.
Namba kuga kiugo.
Hallelujah.
Amen.
Number 2, ishara.
Namba igĩrĩ ũkue ciama na morirũ.
Hiyo ndio itathibitika kwamba uko na Mungu.
Kiu nikĩo gĩgũtũma ũmenyeke wĩna Ngai.
No nĩ gũthiĩ kũrĩa ti ũcirika.
Lakini kwenda huko sio ushirika.
Reke kamwe goke kagwe na kaone kumenyeke kwĩna Ngai.
Wacha kamoja kakuja kaanguke. Na kapanda kujulikana kuna Mungu.
Hallelujah.
Amen.
So hiyo ndio watoto tunalea.
Koguo acio nĩcio ciana iria tũrarera.
So watoto wa JCM wale wanazaliwa,
Koguo ciana cia JCM iria iraciarwo, kuai hinya wa Ngai.
bebeni nguvu za Mungu. Na wakati hapa hakuna watu, kuja uombe.
Na hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ andũ ũkohoe.
Manake maombi ni njia moja ya kumkaribia Mungu.
Nĩ tondũ mahoya nĩ njĩra ĩmwe ya gũkuhĩrĩria Ngai.
Maandiko inasema kwamba ishara na miujiza itaandamana pamoja nasi.
Nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga ciama na morirũ igatwarana hamwe na ithuĩ.
Ukienda kwa video yetu utaona ile mambo ilifanyika kule Bomet usiku huo.
Ũngĩthiĩ video-inĩ itũ nĩ ũkuona maũndũ marĩa mekĩkire Bomet.
Miracle, wonders.
Ishara na miujiza.
Hallelujah.
Amen.
Wonders.
Ah, ishara na miujiza.
Mimi napenda sana hiyo.
Niĩ nĩ nyendete icio.
Mimi nikiona mtu ambaye hana ishara, mimi hatuwezi andamana haki.
Niĩ ndona mũndũ ũtarĩ na ciama na morirũ tũtingĩtwara.
Neko no kanjira ona kama ugerie na kiria na kionje kimwe.
Hata heri ujaribu na kiwete moja.
Kiria mwe gĩitũra mũkĩrehe gũkũ kanitha-inĩ ika practice nakĩo.
Kenye na kila kijiji ufanye practice nayo.
Fire. Hallelujah. Hata asipoamka tunaona kwamba unajaribu.
Ona kĩaga gũkĩra tũkamenya nĩ ũrageria.
Kuna mzee mmoja na Sign International.
Mũndũ ũmwe na thaa ici nĩ ũmwe wa kimataifa.
Alijaribu hiyo siku moja.
Ageririe icio mũthenya ũmwe.
Alifunga 40 days.
Ehingire thikũ 40.
Na akamwambia Mungu, nataka kujua kama niko na wewe.
Na akĩra Ngai ndĩrenda kũmenya kana ndĩ nawe.
Mungu akampatia kaidia, akamwambia enda uchukue kiwete fulani.
Ngai akĩmũhe kaindi akĩmwĩra thiĩ woe kĩonje fulani.
Mpeleke kanisa na uhakikishe umefunga mlango yote.
No ũgĩtware kanitha-inĩ na ũtige nĩ wahinga mĩrango yothe.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Akaenda akamchukua akamwambia tuende kununulia kachapo.
Koguo
Akahakikisha amekula ameshiba. Sawa sawa. Alafu akampeleka kanisani. Haleluya. So kiwete juu hako miguu ilikuwa inakaa namna hii, hakuwa anasimama hivi. So alikuwa na hebu kaa hivi hivyo. Alikuwa anamchukua, amuka kwa jina la Yesu, inashindikana na angukana.
yeah.
Mpaka jamaa akashoka anaenda lunch, anakula lunch alafu anakuja mara round 2.
Na bado mlango amefunga.
Mlango huyu asitoke.
Oh.
Haleluya. So wakati mmoja, hiyo siku the same same day ikashindikana. Jamaa akaenda tena sasa kuja wapi? Saa moja. Haleluya.
Amen. Amen.
Sasa kulingana na kiwete vile amewaunganishwa hapa. Kama gari ngine kare.
No karĩte.
No karĩte. Koguo aonde na ihenya. So wakati aliona pastor ameingia hivi. Haleluya.
Amen.
Jamaa miguu ilipata nguvu.
Akiarudi Jehova. Eh?
Na kutoka siku hiyo pastor akawa anaamsha viwete.
Eh? Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna vitu vingine haiwezekani hivi hivi.
Nĩ kwĩna maũndũ matangĩhotekeka o ũguo kũrikana.
Haleluya. No nginya ũgerie rĩa mbere, rĩa kerĩ na rĩa gatatũ.
Ni lazima ujaribu ya kwanza, ya pili na ya tatu.
Saa tatu kiwete alitembea. Onire tu pastor aingĩ. Nake ngiro. Mimi kwisha. Haleluya.
Amen.
So leo hii pastor international.
Kwa thaa ici mũhunjia ũcio nĩ mũhunjia mũnene.
Sasa kiwete kutembea ni imekuwa kawaida kwake.
Koguo cionje gwĩtwara nĩ ũndũ wa kawaida.
Lakini vile proposal yake lazima mngere naye.
No ũtana anga yarĩ gĩthii. Ndiarĩ Ake ndiarĩ.
Ilikuwa kali. So nataka kusema nini?
Amen.
Watoto wa JCM walio wanaamka. Hapo si rahisi, fikiria ni rahisi venye nafikiri.
Maũndũ ti maũndũ raici.
Unaona baba Hana anajaribu anasema ngai. Lazima kuwe na neema.
No nginya ũkorwo wĩna hinya.
Alafu mzoee madhabahu.
Arabu ũmenyere kĩgongona.
Na madhabahu ikujue.
Nakĩo kĩgongona gĩkũmenye.
Hello, hiyo ndio kuwa strong.
Amen. Kũu nĩkuo kũgĩa na hinya.
Hata sasa ukitoka hapa utaona sasa next round vile utakuwa.
Nginya wauma haha nĩ ũkuona
Kiwete yako atasimama, sio unang'ang'ana na mtu yote.
kĩonje gĩaku no nginya gĩtware.
Haleluya.
Amen.
Unajua tunaongea hivyo. Hiyo alifanya practical.
Ũcio ekire practical na ithuĩ twĩke kĩroho.
Sasa tufanye kiroho. Hapa kuna viwete wangapi?
Gũkũ kwĩna cionje cigana cia kĩroho na cia kĩmwĩrĩ na nĩ we metereire.
Wa kiroho na wa kimwili. Na wanakungojea wewe. Fanya practice na kimoja.
Ĩka practice na kĩmwe.
Geria ona ucio utoka geria marĩtwa make ũkanjĩrĩria kũmagweta haha.
Mwenye hata akujagi majina yake unaanza kumtaja.
Nimeamsha Mama Miriam jirani.
Nĩndakeria mama nĩekũhonoka onete Ngai.
Ataokoka. Atampenda Mungu. Nimetuma fire.
Ah, Amen.
Sasa na hiyo. Alafu naenda unamwongelea Mama Miriam. Siku moja nakwambia na wewe nini baya? Asikuja kanisani kwetu. Ukiona amekanyaga hapa, anza kushukuru. Sasa kumwambia hii ni kama ile kiwete. Amen.
Imeenda.
Mshukuru Mungu hii imeenda.
Hiyo imeenda.
Ni mara ya kwanza ya pili fanya nini?
Ikuwe sawa.
Na akipona ataleta wengine.
Amen.
Lakini mkikaa hivyo muoga muoga. Hello? Bwana Yesu apewe sifa. Lazima tujitume.
Amen.
Simama kwa miguu yako kwa jina la Yesu. Hakushuka kama mchunga kondoo. Alitoka akiwa nabii.
Yes.
Alitoka akiwa mtumishi wako.
Amen.
Ninaomba watumishi wako wako hapa kwa hii mlima, Baba watumie. Tuma Roho wako akawanenee, akawainue viwango vya juu katika jina la Yesu.
Yes.
Nanena baraka kuanzia sasa na kuendelea. Bwana, kubali kutumia watoto hawa. Kutakuwa na wiki hii mwezi tuko na wiki ya wamama, na hii ndio siku ya leo, na tumesikia sauti yako. Siku ya Jumapili ni siku ya wazee. Baba, wasaidie na watende mambo mazuri katika jina la Yesu. Wiki ya tatu ya mwezi huu ni wiki ya youth. Bwana wasaidie, waonekanie Mungu, wapatie Jehova neema na kibali kwa jina la Yesu. Tunapoenda kumaliza mwaka huu na hata mwezi huu, tunaomba ishara na miujiza. Tumia watoto hawa, tumia wamama, Tumia wazee katika jina la Yesu, wafanye ishara, waamushe viwete ambao wamelala mahali ya kuoregerera, viwete wa kiroho wale wamelala wakaweza kuamuka katika jina la Yesu. Nimetuma nguvu zako kuanzia sasa, nimetuma nguvu zako kuanzia sasa, nimetuma nguvu zako kuanzia sasa. Madhabahu haya Bwana ikaweza kutumika, ikaweza kutumika kwa jina la Yesu. Yeyote anatoka hapo Bwana na kubeba mafuta haya, wabebe neema, abebe moto kwa jina la Yesu. Pokea sifa na heshima kwa sababu ni Bwana. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini.